Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana baada ya Tanasha Donna Oketch bwana kuwa ameposti hapa video akiwa anasikiliza wimbo wa Diamond Platnumz Mapozi. Na watu wengi kweli kweli kuwa wamefurahia kuona kwamba wazazi wenzake na Diamond Platnumz bado wana support na wako sawa kabisa na Diamond Platnumz na wanasupport kazi zake. Naona bwana. So alianza Zanzibar Swedi na sasa hivi tuko na Tanasha Donna Oketch naye pia ameweza kusupport kazi. Sasa hapa kiukweli watu wameweza kudondosha maoni tofauti tofauti. Huyu akaja akasema mama yake team dogo, akaweka emoji ya ku love. Yakaja akasema uchawi upo jamani, huyu chombo aliachwa na Diamond. Yakaja akasema kwamba kiboko ya Zuchu sijui anajisikiaje saa hii. Yakaja akasema ila Mondi bwana karuka mkojo akakanyaga kinyesi. Yakaja akasema huyu sasa ndo yule wa Diamond Platnumz, sio yule kibutu. Yakaja akasema pia kwamba mama NJ mrembo jamani. Yakaja akasema she is the prettiest girl alive. Yakaja akasema kwamba huyu sasa ndiye mke ameendana sana na Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba hivi huyu dada anaendaga choo kweli? Yakaja akasema kwamba ila ukiwa na hela bwana unakojoa pazuri kweli kweli. Yakaja akasema mzuri mashallah, kwa sababu kwamba sisi wanaume hatueleweki nini tunataka. Yakaja akasema Diamond Platnumz sijui alikosea wapi jamani. Kwa sababu kwamba ila nyie Chibu ana roho ngumu sana, anaachaje chuma kama hiko? Kwa sababu kwamba Zari haingii hapa, ila Diamond Platnumz ana moyo aisee. Huyu demu kamuacha anatakiwa uwe na huyu demu kumwacha unatakiwa uwe na degree ya kutoyumbishwa. Yakaja akasema kwamba Tanasha kawa na shepu nzuri sana sahihi. Yakaja akasema kwamba eti aliacha huyu jamani kaenda kwa Zuchu. Yakaja akasema hebu muulizeni bwana CEO huwa anataka nini labda. Yakaja akasema pia kwamba mzuri sana na Tanasha. Yakaja akasema Diamond Platnumz haoi tena kama hakuoa hapa. Anasema Zuchu na huyu jamani, semeni nini. Yakaja akasema kwamba maana halisi ya akataae pema pabaya panamwita. Hii hapa kwa Diamond Platnumz kaacha hapa mara pup kwa Zuchu. Yakaja akasema Simba anahitaji maombi aisee. Tanasha alivyo pisi hivyo alikubali vipi akamwacha akaenda. Yakaja akasema Zuchu anunie. Okay, Zuchu anunie Wasafi na bosi wao, haiwezekani ex apostiwe. Yakaja akasema kwamba hii ndio class ya Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba Manasibu Junior, kwa sababu kwamba hapa ndo mwanetu Simba alikojoa aisee. Yakaja akasema ila Diamond bwana. Yakaja akasema kwamba such a beautiful. Yakaja akasema pia kwamba ila wanaume. Yakaja akasema kwamba ila wanawake bwana waliozana Diamond Platnumz kwa kweli ni warembo sana. La, sema urembo pekee hautoshi kwa mwanaume. Labda niwajuze kitu msichokijua kitaalamu ni kwamba mwanaume huvutiwa na mwanamke na kuwa naye katika mahusiano kwa spidi kubwa ndani ya siku 90, yani miezi mitatu, kwa vitu ambavyo sio vyake. Anasema kwamba mfano umbo na sura yake, vitu hivyo sio vya mwanamke, kutokana na muda wote vinaweza badilika bila wewe kutaka. Ila baada ya hapo mahusiano ya mwanaume huendelezwa kwa tabia ya mwanamke ambazo ndio vitu vya mwanamke, maana huto kwamba ndo vitu vya mwanamke, maana hukumcontrol. Yeye jamani, huyo alichokiandika anasema kwamba maana nyingine kwa maana nyingine tunasema mahusiano hubaki kama mazoea. Mfano unakutana na mwanamke anayeweza kukupa faraja na maneno yake na vitendo vyake, anayekupikia vyakula unique, anayekufanyia massage, anakupa penzi kwa ufundi. Kwa hiyo katika swala la muonekano unakuta ushauzoea ule muonekano, ila katika huduma anazokupatia huwezi kumwacha, maana ukimwacha huwezi zipata pengine. Sasa kwa mwanamke, kwa wanawake waliopo kundi A, wanakuwa na changamoto sana za kujitambua kuwa mahusiano haya hayaendeshwi kwa muonekano bali ni kwa tabia. Hiyo ndio maana unakuta Wenye mionekano mibaya ndio wanaongoza kudumu katika mahusiano na kuolewa. Wanawake wapo katika makundi matano. Wanawake wana sifa tano na wana vipengele 125. Ukitaka kupata somo la kuwatambua wanawake basi mnifollow ili niwaulize maswali katika akaunti yangu, ili uniulize maswali katika akaunti yangu na mimi nitakujibu. Okay. Yakaja akasema pia kwamba Koffi Olomide anahitimu chuo kikuu miaka ya 70 na kuajiliwa. Baadaye anagundua hatengenezi pesa za kutosha akiwa ofisini. Hapa ndipo anaamua kukirudia kipaji chake cha muziki, lakini ataanzia wapi? Anaamua kumfata Papa Wemba na kumwomba kujiunga katika kundi lao la Viva la Musica. Koffi anaonyesha uwezo mkubwa wa kuandika nyimbo na Papa Wemba akambatiza jina la L'Homme Idée, yani Man of Idea. Jinsi nickname hiyo inayotamkwa kwamba jinsi nickname hiyo inavyotamkwa ndiyo ikazaa neno Olomide. Lihome Ide. Anza kwamba wakiwa wanaendelea na harakati za muziki, Papa Wemba akamtambulisha Koffi kwa mwanamke mmoja anaitwa Malia au Mali Makoso. Koffi akaanzisha mahusiano na kumuoa mwanamke huyo na akazaa naye watoto wawili. Lakini kabla ya Koffi kabla Koffi alishazaa watoto watatu na mwanamke anayeitwa Stefani Wakiwa. Anasema kwamba wanaendelea kwamba Stefani wakiwa wanaendelea na harakati za muziki, Papa Wemba anamtambulisha Koffi na mwanamke mmoja anaitwa Marie Makoso. Koffi hapa amerudia tena. Okay. Anasema kwamba Marie Makoso hakujua kuingia katika ndoa hakujua kuingia katika ndoa hii ni sawa na kuvamia mtumbwi wa kibengo. Anasema hivi kwa sababu alitumia muda mwingi kupigania penzi lake wanawake wengi ambao Koffi alijihusisha nao kimapenzi. Hapa anaona ni story ndefu kweli kweli ameweza kuitoa. Okay. Yakaja akasema mwanamke hata awe mzuri vipi kama dhahabu, kama tabia na mwenendo wake haviko kwenye level ya uzuri wake, lazima mumuone mwanaume kama huja. Ila sasa pewa wewe hiyo nafasi kama utadumu naye. Okay, yakaja akasema pia kwamba wewe mwanamke sura shepu kuhusu akili, wewe mwanamke ni sura na shepu kuhusu akili na tabia, utatumia za mwanaume wako. Sauti inatosha. Anasema kwamba sitaki uniaminishe maoni yako.